Kupitia Enews ya EastAfricaTV leo kwenye E-News Shortback tunarudi Disemba tarehe 20, 2014. Stamina alizungumza baada ya tetesi kwamba ana mpango wa kuacha kufanya muziki wa hip hop. Kwenye E-News ilikuwa ni E-News Shortback, tunajikumbusha leo.
Wanasema sigara nyota na washa mbele na nyuma, mwana gani huyo goroka, si bora angemoa muna.
Muna gani yule baba wawili? Acha utani tukeshe paka alfajiri.
Mwajuma kaolewa.
Na nani?
Kaolewa.
Yes, leo kwenye E-News Shortback with your boy Sam Misago na kurudisha Disemba tarehe 20, 2014. Stamina aliongea kuhusu kushawishika kuacha hip hop na kurudisha kwenye E-News ya EastAfricaTV Disemba tarehe 20, 2014 baada ya wimbi la wasanii wa hip hop kuanza kuonekana kubadilika na kuimba muziki mwingine huku akidai hip hop haina maslahi. Stamina aliongea kuhusu kuacha hip hop. Stamina alijibu kuhusu kuacha hip hop kisa hela. Je, ameridhika na mapato yake? Je, hip hop ni fashion au ni passion? Na kwake, je, ni biashara au ni mapenzi? Kupitia E-News ya EastAfricaTV katika Shortback, Stamina alijibu hivi.
Mimi siwezi kushawishika kwa sababu hip hop ni kitu kimoja. Hip hop is not a fashion. Hip hop ni passion. Hip hop sio fashion kabisa. Yaani mimi na stick kwenye kitu ambacho nakipenda. Mimi napenda ninachokifanya, nakipenda pia. Kwa hiyo siwezi kushawishika kwa sababu ya biashara au nini. Tatizo watu wote wana focus kwenye hela. Unaweza kupata hela sehemu nyingine, sio lazima kwenye mziki. Kwa hiyo mimi kwenye mziki napata hela, pia nafanya kitu ambacho nakiweza.
Yes, hii ni E-News ya EastAfricaTV Shortback ya tarehe 20 Disemba 2014.
Mwajuma gani yule mtoto wa mkunga, sevaa za dukani yekutwa nguo za mtumba?
Bwana bwana bwana. Tayari kapata mchumba, yani huku kumedamshi, njoo tufinye mpunga.
Si walisema yule mgumba eti kizazi hana kitani kicheche sana, imekwaje kapata bwana?